Asubuhi maskini wakenda, ile shamba lishavunwa. Basi walipotoka usiku, hata akifika katika ile shamba, shamba lao limekuja kuchomeka lote, zabibu, mitende, maapple, lote shamba limeingia moto, tena limeingia shamba lao tu. Falamma rauha qalu inna ladallun. Wao walipofika katika shamba wakasema hili si shamba letu, waliona limekuwa makaa tu, shamba kama limefekwa, nataka kulima, hapo kama wao waenda kuvuna. Kisha wao wao wakaanza kulaumiana wao wao, unaona bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, yote ni wewe, umesema tufanye hivi, tufanye hivi. Wakajuta kwa yale makosa, wakaomba Mwenyezi Mungu. Basi inasemekana Mwenyezi Mungu aliwarudishia ile haki yao. Kwa hivyo wewe tajiri, ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa, hata kuona mambo ni magumu, basi wewe toa hivyo hivyo, Mungu atakufungulia. Na kuna wengine ukienda, bwana, siku hizi bwana kazi hakuna bwana, siku hizi kusi, mambo yameharibika. Basi mambo yameharibika na ndio huyaharibu. Ya wewe tengeza, anfiq unfiq alayk. Mwenyezi Mungu asema toa na yeye atakupa. Angalia maswahaba walikuwa wakitoa sana na Mungu akiwapa sana. Abdurrahman bin Auf, hakuna sahaba alikuwa akipenda kutoa kama yeye, na hakuna sahaba aliyekufa tajiri kama yeye. Yeye utajiri wake mpaka leo watu wanasema kwamba alikuwa tajiri toka kwa Mtume mpaka leo yeye ni tajiri. Hakuna alikuwa akipenda kutoa kama Sayyidina Uthman, alikufa na yeye tajiri. Kwa hivyo kule kutoa ndio Mungu kupa, anfiq unfiq alayk, toa nitakupa. Kama tadiru tudanu fanya na ukijinyima utaswali, utafungulia baraka, baraka katika kazi, ufungi, utoe sadaka. Sasa leo tumesema Argentina, tunajua timu yake iko ambaye historia yake ni kubwa sana, na si mwanamke wa kitambo, ni mwanamke alikufa juzi juzi mwaka 1988. Huyu mwanamke alikufa 1988 mwezi wa Februari tarehe 19 mwaka 88. Mwanamke mwenyewe ilikuwa ni tajiri ajabu. Yeye ni tajiri na babake alikuwa ni tajiri na mamake alikuwa ni tajiri na ndugu yake alikuwa ni tajiri. Yeye amezaliwa Argentina, lakini kisha akaamua ende Amerika kuishi kule, yeye na wazee wake, na alikuwa tajiri sana. Mwanamke mwenyewe babake alikuwa milionia Onassis, babake anaitwa Onassis au Aristo Onassis, ndio babake Aristo Onassis. Na ukitaka kujua mwanamke huyu, siku hizi tumesema shekhe yuko, shekhe Google. Fungua shekhe Google, muulize bwana, mwambie Christina nani, atakuelezea vizuri tarehe yake, atakuelezea alikuwa vipi, akaishi wapi. Muulize kwa Kizungu na muulize Kiarabu pia atakwambia. Andika Christina, kisha utaona jawabu lake. Mwanamke kama huyu aliishi Amerika na alikuwa babake ni tajiri, wale wadosi wakubwa, wale mapati wenye pesa. Alikuwa babake kimiliki miliarati, si milioni, ni miliarati. Miliarati ni juu, kuna milioni, kuna bilioni, kuna trilioni, kuna trilioni, zote hizo ni mapesa tu. Babake alikuwa ana zisiwa fulani, zisiwa ni zake yeye. Ilikuwa babake ana meli kadhaa. Mtu kuwa na meli ujue ni tajiri sana, kuwa na meli. Kama huku kwetu wewe una boti za fishing, wewe mnazo wewe una boti za fishing bwana, za gongo za kwa lakini fishing. Mwanamke kama huyu Celestina ambaye ni Aristo Onassis, Celestina babake alikufa, na kabla hajafa babake akafa mamake, na katikati akafa ndugu yake, akabakia yeye peke yake ndio mwenye kurithi. Yaani babake alikufa, mamake alikufa, ndugu yake alikufa, basi yeye akarithi kutoka kwa babake zaidi ya milioni 5,000 dolari, si milioni 500 dolari, milioni 5,000 dolari. Kila milioni 1,000 dolari ni elfu milioni 100 za Kenya. Na wewe ungana milioni 1 tu dolari, basi ukija kuchange huku kwetu utapata milioni 100 za Kenya. Milioni ngapi? Wewe utazisikia hizi mpaka utakufa, licha kuzishika hata kuziona utaziona. Milioni 100 watu wanazo, watu wana milioni 800, wana milioni 500, mia ngapi? Lakini tukwambia pesa zenyewe sasa, fanya hesabu Kila 1,000 ni 100,100, ni 100,000. Kwa sasa ni 500,000 milioni dolari, 500,000 milioni dolari. Hizo ukipawa basi umaskini kweli utaishi mpaka kufa kwako. Hizo pesa ziko benki tu hizo, milioni 5,000 dolari. Mwanamke kama huyu akarithi meli kadhaa, tena meli kubwa, meli za kupakia mali ya kisawasawa, akamiliki zisiwa island kadhaa, ikaanza yeye. Mwanamke kama huyu akamiliki ndege, ilikuwa na makampuni ya ndege, ni makampuni yake. Bila shaka mwanamke kama huyu kwa ulimwengu huu wa leo utasema asadu mrati fil alam, hakuna mwanamke aliyosudika kama mwanamke tajiri eh? Na wanawake wangapi au binadamu wangapi watamani wewe kama mwanamke kama huyu? Wewe hizo yeye asikupe nyingi, akupe milioni 1 tu wewe dolari, basi tosha. Yeye abakia na milioni 4,900, wewe akupe milioni 1 dolari, upate za Kenya milioni 100. Ha, milioni 100 utafanya nini wewe? Umepewa milioni 100, utakuwa hali gani wewe? Hizo utazitumia mpaka kufa kwako, utafanya tena kazi hiyo sasa. Utaketi ukizila milioni 100 pesa nyingi. Kwa mwezi utatumia ngapi wewe? Mwezi utatumia, kwa siku utatumia ngapi? Kwa siku tumia 2,000, mwezi ngapi? 60,000. Haya, mwaka 60,000 itakuwa ni pengine ni 720,000 kwa mwaka utatumia hata milioni 1 hujaimaliza kwa mwaka, na una milioni 100 kwa mwaka tumia milioni mzima, mwaka mzima tumia milioni kila mwaka, utaishi miaka 100 wewe. Hapo hayo uliokuwepo miaka yako utapiga kama hayo. Nani mwenye guarantee ana miaka 40, ana guarantee ataishi tena miaka 40 mingine? Licha ya miaka 40, saa 40 huna guarantee, dakika 40 huna guarantee, hujijui. Je, tumwangalie mwanamke huyu na utajiri wake ulimfanya nini? Alipata hiyo saada ama kuipata? Familia yake ndogo, mamake ndio, babake amekufa, mamake ndio amekufa, ndugu yake. Basi tuangalie historia yake. Ama mamake alikufa baada ya kukosana na mume wake. Mamake kuitwa Athena, Athena Lebanon, ndo mamake huyo. Ndugu yake alikufa na ndege, alikuwa na ndege yake ndogo, alikuwa ndege akichezea kama kuchezea baskeli na Honda. Ndugu yake alikuwa na ndege, kuchezea chezea ndege ikaja kagonga akafa. Ama babake alichelewa kufa, akakosana na mke wake. Babake kwa kuwa ni tajiri, huyo babake ambaye alikuwa akiitwa Aristotle Onassis alitaka kuoa mtalaka wa rais wa Amerika Kennedy. Alimuoa mke wa rais wa Amerika wa nyuma huko, alikuwa mke mwenyewe akiitwa Jacqueline Kennedy. Kennedy alikuwa mmoja katika marais wa Amerika. Akataka yeye amuoe, yani amuoa mtalaka wa rais wa Amerika Kennedy, akiitwa Jacqueline, mwanamke mwenyewe huyo. Au Jacqueline kutaka kuolewa kwa yeye ameolewa na rais wa Amerika, akamtoza mahari malaini dolara, yani akapata kununua mimi wewe. Na yeye alitaka kumuoa mtalaka wa rais wa Amerika wa Kennedy, Jacqueline, akaona ni fahari kutaka kutangaa amuoa mtalaka wa rais wa Amerika. Jua watu wataka masifa. Kuna wengine kwa pesa, kama yule mmoja aliyekuwa Mwarabu akataka kuoa nani? Mrs Diana, ambao hawa Elizabeth wa London, akatoa mamilioni. Huyo Mwarabu alikuwa ni bilionia, ndio akaweza kuoa. Si matezo kwenda kuoa wewe. Nafikiri uende kuoa kwa matajiri, ile kukubaliwa tu wewe ujue unazo, lakini kama wewe huna, utaambia kama kuna kazi ya kufagia ndio ufagie, lakini unataka kuoa, umekosea. Mpaka uwe kufu ya wale matajiri, uwe na senti kuwashinda. Utakuwa kwa tajiri, basi labda upate bahati, labda mwanamke mwenyewe akupende, basi akazane, mimi mkitaka ni huyu, msitake ni huyu. Na ukiolewa na akikutaka atakudharau. Wewe una nini bwana? Wewe una chochote bwana? Ule mtu anaweza kukudharau. Baba mmoja Dini sana. Binti yake akataka kuolewa. Alipotaka kuolewa, kwa ile imani yake yule baba na dini yake na uchaji Mungu, akamwambia ule mume, mimi mwanangu nitakuozesha, mahari yake sitaki nyingi, nitaka neti moja tu ya vitunguu, sio kufanya sambusa ama kufanya kachumbari. Akamwambia nataka neti moja ya vitunguu. Yule mume akatoa neti moja ya vitunguu, ndio mahari hayo. Sasa siku hiyo ule mwanamke mke yule wakaozeshwa, ikafanya harusi. Ule mke akamwambia mume wake, anataka kwenda kuangalia wazazi wangu. Akamwambia twende. Shazaa kama watoto wawili hivi watatu, akatoka kwa safari. Wakifika njiani, kuna mto mkubwa ule, wakataka kuvuka ule mto. Ule mwanamke akamwambia, bwana, nishike mkono, mke wake, nishike mkono, mimi nitabeba vipi na watoto ni bwana, njoo bwana, tembea mwenyewe, bwana, usitembea kwa kushika mkono bwana, kwa hisani yako bwana, mimi ni mke wako. Akimwambia, ah, wewe mke gani wewe? Mimi nimekuwa kwa lete kitunguu tu wewe. Ah, nimekuoa kwa lete kitunguu. Yule mwanamke maskini akaenda akaanguka kwenye maji, akasimama, akaenda mpaka afika nyumbani. Akifika nyumbani, yule mwanamke akamshtakia babake, akamwambia, baba, umeona mume wangu alipofanya fanya nini? Tumekuja pamoja, niambia katika mto siwezi kuvuka, nishike mkono. Ameniambia asikushike, wewe una thamani gani? Wewe neti ya kitunguu tu. Baba akamwambia vizuri, ataiona neti ya kitunguu yeye. Akaketi. Baadaye yule mume akamwambia sasa turudi. Baba akamwambia la, binti yetu tabakia, nene. Akamwambia wewe baba, acha bwana. Yule bwana akarudi bwana, kaenda kwao. Sasa kuna masala, akamwambia bwana, mate tupumzike. Hapa si bwana, shughuli zake, bwana, shughuli zake abakie. Haya, watoto tukua, nenda nao. Yule akifika kule amedanganya, hajui afanye nini. Watoto watu kusoma kitakuwa sababu mwingine jamaa hawataki kuozesha. Wewe bwana ulimdharau mke wako, piga mke wako alimwacha mpaka akaanguka kwenye mto. Gani wewe? Tena anakutana matusi, umekuwa kwa neti ya kitunguu. Yule kabidi angeombe msamaha kwa baba mkwe. Bwana amekuja yule baba akamsikiza, ukitaka kumrudia mwanangu sasa nataka neti ya dhahabu. Sitaki tena kitunguu, nataka dhahabu. Ah, kabisa sasa. Hapo sasa kwa sasa. Yule bwana sasa tafanyaje bwana? Mwingine si basi, unajua wengine mtu akikosa umarudi pale pale. Kuna kama atapata taabu, atateswa, atapigwa. Lakini sasa hawezi kuwa kwingine, ikabidi arudi pale pale kwenye mateso yake. Ambia sasa nataka neti ya dhahabu. Sina kabisa, rudi zako. Yule akarudi akaanza kutuma sasa. Katuma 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 katuma. Kukusanya dhahabu zifike kwenye neti moja. Kama zile kilo make kitunguu neti moja kilo 10 ama 13 au 14 basi 15. Alipopata akapeleka neti ya nini siku ile ya vitunguu akadharau, sasa amepeleka dhahabu. Alipopeleka kadhaa, mtukue mke wako sasa. Nenda naye. Akaenda naye huko akakaa sasa siku za kukaa, baada ya siku basi twende kaangalia wazazi, akatoka kwenda kuangalia wazazi. Alipofika katika mto, yule mke akamwambia, haya mume wangu, kazi yako kunishika. Ah, sasa kushika bwana, nimekoma bwana. Nimekoma maana mara hii nimebeba neti moja ya dhahabu, sijui kikwako kama neti ngapi sasa. Akabeba haswa, akamchukua mwanamke akabeba kwenye mabega yake. Tena bwana, maana faida makubwa zaidi. Akirudi akamweleza babake, akamwambia umeona adhabu hiyo. Siku ile nimekupa bure ndio ukamdharau. Basi sasa ndio umemtolea neti ya dhahabu, ndio umemchukua haraka haraka. Kwa Jacqueline Kennedy akaolewa na Ariston Onassis. Wazungu hawa ni muhimu elezwe, sababu sisi mambo ya wazungu ndio tuwakubaliwa na ndio tuwatakana na ndio hoja. Mwenyezi Mungu toa hoja akatuelezea kungu, akatueleza nzi na nikueleza nzi na kungu na mbu wana maana gani? Mifano watika la nadribuha linnas taala watafakaru, tufikirie kwa pesa zina nini. Maana yule rais mwenyewe wa Amerika akiitwa John Kennedy. Mwangalie Sheikh John Kennedy ndio rais wa Amerika, mtalaka wake huyu akiitwa Jacqueline Kennedy. Wajua wazungu, mke wa mtu huita kwa jina lake. Mathalan mke aitwa Fatma binti Saidi, aliomuoa ni Muhammad, ataitwa Fatma Muhammad. Na hii katika Uislamu hayafai. Wanawake tunapata kadi za harusi huko andika katika Fatma Muhammad, lakini jina la mume ndio mfanya na huyu ni tajiri huyu Onassis, Ariston Onassis, wakaanza kukutana kutana.
Mpaka mwisho ikafika hadi ikawa hata kitanda hawalali tena pamoja, mpaka mwisho ikawa hana amri yote. Wajua tena maji makuu haya, taka pesa hizi, taka pesa hizi, mpaka wakakhalifiana na yeye, mpaka ule baba Aristo Onassis akafa, akabakia ule mwanamke Jacqueline Kennedy baba. Sasa ule swala, je, huyu Celestina alikuwa namna gani? Huyu Celestina alikuwa kihesabu waume, ataka saada, kila mume amwaye hamfai, huwatana naye, hukosana naye, hukosana naye, akakosa raha ya maisha. Akawa sasa yeye hizo pesa zake hazitambui tena, ni dhiki, ni hamu. Mpaka siku hiyo akaja akapatwa Argentina huko Shenge, apatikana mahali amekufa, amepatikana nje amekufa, hata hajulikani amekufa ama ameuliwa. Ikabidi mpaka wale madaktari, madokta, ma specialist wa Argentina wakaanza tena kumpasua mwili wake yule binti Celestina, kumwangalia Celestina. Wakampasua Celestina kumwangalia amekufa na nini, maana hakujulikana. Akazikwa kwenye kisiwa alichozikwa babake Onassis. Sasa huyu pesa zake hazikumuonesha raha, babake pesa zake hazikumuonesha raha. Je, hiyo saada iko wapi? Wengine huona saada kufaulu ni kule kutangaa. Kuna watu wengine huona kusaada ni ile kujulikana na watu, kama mfano kama wachezaji mipira, kama waimbaji, kama wenye maekta, kama wenye madirekta wa filamu. Watu huona saada ni kucheza mpira utajulikana. Kweli wacheza mpira wajulikana ulimwengu mzima. Wewe ukisema Ronaldo, ukisema nani, wachezaji wote utaona ulimwengu mzima wajua. Je, wana raha hao? Wana saada wachezaji mpira? Tukwambia hakuna wasokuwa na raha kama wachezaji mpira. Au kina Ronaldo na Bebeto na nani na nani hawana raha kabisa. Naambia kwa nini? Jambo la kwanza, wamefanywa ni watumwa wale, kununuliwa. Utasikia kuna timu au kilabu imemnunua mchezaji fulani. Wewe hununuliwa, utumwa hakuna tena, wewe umenunuliwa. La pili, utaona wale wachezaji mpira ni waraibu, wengi wao ni waraibu. La tatu, utaona wana mambo machafu, mpaka wamechunguzwa, kuna wengine ambao wana madirekta ndio waume wale wachezaji mpira. Wale wachezaji mpira wengine ni wake wa wanaume, wale madirekta wao ndio waume zao. Na imeonyeshwa katika mapicha kadhaa kadhaa, weza utaonyeshwa watu wanaobusiana wanaume kwa wanaume, utafikiri mwanamke na mwanamume wabusiana, kumbe ni mume kwa mume. Wale wengine ni wake za watu, ni wake za waume, hawana raha. Kwa nini hawana raha? Kwa sababu muda wa klabu hili, muda wa klabu hili, muda wa klabu hili, na masafari yasokwisha. Hata hawana raha ya kuketi majumbani kwao na miko maana usile chakula fulani, usile chakula fulani, hawana raha kabisa. Mpaka wengine wakawata masomo yao, wakaanza kushughulisha, wakaangalia mambo mengine, japo utasikia kupata mishahara mikubwa. Je, hiyo mishahara mikubwa ndio matajiri wao? Lakini angalia, umkwambie kwa hawana saada, ile the happiness hawana kabisa wao. Kwa nini? Kabla ya mpira wa hali gani wale? Leo mimi na wewe tupendao zile timu zao, hatuna raha si kwa timu zao. Je, wao wenyewe? Sisi, mimi na wewe, wewe timu gani? Mimi bwana Arsenal, mimi nini Manchester, mimi Faransa, mimi Brazil. Bwana, leo umepata habari jana kwa kuwa leo usiku Manchester itateza na Brazil. Wewe kuanzia jana usiku utakuwa hali gani? Utakuwa na raha? Leo asubuhi utakuwa na raha? Una hamu kweli kweli bwana. Leo bwana, sio itakuwaje leo? Leo kuna mpira bwana, leo timu kali leo. Tena tuelezee katika wakati wa final leo bwana, hapo ndo mambo. Una raha bwana, una dhiki kweli kweli. Tena na urongo utumie, mwambie watu, leo timu yangu leo nataka kucheza. Timu yako, mchezaji wangu leo utamuona mchezaji wangu atakapokucheza leo. Leo ndio utajipata leo. Wengine wakosane wapigane haswa kwa Wachezaji mpira watu vijana, mtamwona kama atashinda, hashindi. Leo utaona Manchester atakapomwangusha nini Arsenal, leo utaona Faransa atakapomwangusha Brazil. Watu wakakosana wakateta, kama wale wawili, kisa ambao kama kilichotolewa, kulikuwa na watu wawili wasafiri, wakasema tutamani, ndio wachezaji mpira, kila mtu atamani kitu chake. Ule mmoja akasema, mimi natamani nipate mbuzi, natamani mimi nipate mbuzi 1000, natamani sana. Akasema tuje store tujipumbaze tu. Ule mwenzake akamwambia, mimi natamani nipate mbuzi simba 1000. Simba nini wote hao? Akamwambia simba atapata kwa hao mbuzi wako. Subutu wale. Jamaa mwawaza bwana. Wakaanza kukosana, wakashikana matai vijana. Wakashikana matai vijana. Sikubali wale watawala, sikubali hakuna. Mpaka Juha akapita pale, akasema mnani nyinyi? Hapana, sio bwana. Nani mnielezeni kesi yenu? Akamwambia mimi nimesema nitakapata mbuzi 1000. Huyo akasema nitakapata simba 1000. Kisha akanipa simba yake akamwambia mtakubali wapi mimi kuolewa? Jua akamwambia, Jua akamebeba asali na sandi. Akasema akazitawanya, akasema kwa hakika ni wajinga sana nyinyi. Sasa mjinga nani hapa? Akatawanya asali, tupa asali na kisha sema nyinyi wajinga. Takuwa mjinga nani hapa? Kama hujui na pia ni mjinga kama wao. Hayo sema timu yangu, tuambie ile nisba, mama na timu yako, wewe walipa ndugu zako ni Waislamu, watoka Malindi, wawajua, wakujua wewe, wajua kwenye timu hii hata wajua wao, hata hawajui kama kuna wewe hawa wala hajui kama wewe huangalia wao. Hakuja kujisumbua tu, timu yangu, timu yangu, timu yangu itacheza. Haya tena ukiangalia mpira tena mwanzo ukali, mtete, mpigane. Afadhali tuende baharini kule kwa vijana zenu wa mtaa yenu, bashena na majengo. Lakini watu wa Argentina huko na Brazil utetaji watu wa Malindi, wapi na wapi? Basi wale wachezaji mpira tukwambia hawana sana. Na baada ya kukosana watu wataanza kuteta, watapigana. Kuna watu wame timu ile wanaoipenda, lakini semi timu yao. Hakuna timu sheheni. Hamuna Argentina, hamuna Manchester, hamuna Faransa, hamuna Brazil. Ile timu ambayo kama ya Urongo wanasema kwa ni yao. Mtu alipanda pressure akafa. Usiku ule ule mtu alipanda pressure. Na wengine wakapiga bastola haswa wakaekeana kuana, timu ikishinda yako itakuwa na ikishinda mimi utaniua, wakauana watu. Na watu wakaekeana mamilioni, watu wakafilisika kwa sababu ya mpira. Tumekeana milioni 1, milioni 100. Kama sema watoto siku hizi barabara huwekeana katika masimu ya mipira, yani kwamba ni bahati nasibu. Hizi katika kamari na ni haramu na ifai. Hakuna kuwekeana katika mipira. Tuwekeana elfu ngapi? Atapata 50, atapata laki, ni moto upata ule. Sasa wachezaji mpira hawana raha kabisa, na watu wao hawana raha, na wale makocha wao waangalie katika uwanja wale makocha wako namna gani. Tena mimi ajabu sana, mimi si shabiki mpira, lakini najua ni mashabiki mpira. Basi wewe kama mpira si afadhali ucheze wewe kuangalia wewe kuna maana gani? Cheza wewe, shuka bali ucheze. Utapata tizi, utakuwa na nishati. Mpira tuharamishi. Mpira si haramu. Mpira ni kitu cha tizi, ni kitu cha mtu kufanya mazoezi. Lakini sasa wewe uangalie wewe hutezi, utapata faida gani? Tena na wengine ni mazuka sana, huzungumza yeye uko Malindi, utafikiri katika Skype ile. Watu cheza mpira, hey wewe, taka ile, taka mpira ona, anasema. Ona mpira, atakusikiza wapi jamaa? Atawashika shika mpira. Ah, wewe pumbavu wewe, utukana TV sasa utukana mtu. Pumbavu sana, angalia bwana, angalia boli ilivyomuhepa ule. Wewe ngoja wewe, timu yako kwa out wewe, utamtoa wewe. Tamrudisha yule mchezaji wa nyuma ule. Wewe ni kocha. Tena na ulenge na wengine mpumbavu. Ah, huwezi kurudisha. Hatukubali arudi, wili arudi. Wewe arudi. Wallahi wasuka angalia mpira sema hakika. Kweli? Ng'ombe uzuka timu ikishinda kufanya nini wa? Hebu timu ikishinda kufanya nini? Eh? Jamani. Watu wazima kuja makelele tena. Mpaka kusema hujui tena nyinyi. Mmekosa kukaa kitu mpaka kusema kuja makelele. Mtaa mzima tusikia makelele wana. Bwana kuna nani bwana? Basi watu wengine ajabu zaidi hapa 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 Malindi, ile timu wanayosema ni yao imeshinda, basi walifanya karamu swala. Walizunguka na ngoma usiku kucha, kukazunguka ngoma mji mzima, kukapigwa biriani sufuria sio tatu biriani. Birani ile.
Umepikwa biriani, timu za uzunguni huko zimeshindana, zimeshinda. Shekhe, wewe biriani wapikia, ulipikia nani? Kutuambia umepikia nani? Umepikia nani? Umepikia watu ambao hawakuuza. Je, hao waliopikia biriani wametambua kwa wamepikiwa biriani? Hao waliopikia biriani wametambua kwa wamepikiwa biriani? Watu wamejilia riziki zao. Wengine wakanulia na marungi hasa wale wote wale masapota wake wale kufanya kama kampeni wale. Mtu akafanya kampeni haswa. Ndio tukatoa kisa juzi, yule mmoja alikuwa timu anasema ni yake, kila siku shindwa, kila siku miaka 15 ishindi kwa timu fulani shindwa. Alipotaka kwenda kukosa, ule baba akamwambia penda nini? Akamwambia napenda mpira. Timu gani? Timu fulani. Timu hii miaka 15 hii haishindi. Akamwambia mimi naipenda. Baba akamwambia utafahamu mwanangu. Akamwambia wewe una subira sana. Wewe penda timu miaka 15 ushindwe na wewe penda hivyo hivyo. Ubadilishi kwa timu nyingine, wewe utafahamu mwanangu. Wewe utabadilisha mke wewe kabisa. Hata mke wako akikushinda utaketi naye hivyo hivyo tu. Haya, wachezaji mpira hawana saada. Na wewe hapo kama unapenda mpira pia huna saada. Kwa sababu kwanza asubuhi una raha, kisha utakuja hiyo timu unayosema ni yako, inaposhinda wewe utapata nini? Basi Argentina, Manchester, Brazil, Arsenal. Brazil leo imeshinda, imechukua kombe, wewe utapata kikombe cha kahawa angalau, ya tukue kombe kubwa leo kikombe tu. Ama ile Argentina unaipenda Brazil imeshindwa, wewe ndio utatozwa faini kwa imeshindwa. Utozwe faini shekhi, wewe mwenyewe poteza wakati wako tu. Umechukua dakika 90. Mimi mpira huangalia kwa nusu dakika tu. Watu angalia dakika 90, mimi angalia nusu dakika. Kivipi? Niangalieni dakika 90. Dakika 90 saa 1:30. Baadaye ushamaliza kuangalia mpira, anaambia, bwana Manchester imeshinda Brazil kwa mabao mawili. Mpira wote ni dakika 90 kwa hivyo imeshinda kwa mabao mawili kwa bila kwisha. Ama kuna na zaidi? Hakuna zaidi. Tena ajabu mpira, ukifunga mabao mingi ni ubaya, na ukifunga na usipofunga ni ubaya. Hayo sawa ni ikiwa kufunga dhiki ndio kubwa zaidi, na ikifunga mingi pia ni dhiki zaidi pia wale waliofungwa. Na ile bao likiingia basi huingia ndani ya moyo. Wale wanaoangalia ile bao likiingia, basi tu bwana. Wengine jiume vidole hasa Lete atile lete kama ndio kwa mimi salale yoyote. Basi njugu zao kama moja toka kiburu pale. Wajua nini kutesa? Bado kiniletea mimi kilionyesha mimi. Ndio wakati mmoja Juha aliona watu wawili ushindana. Farasi wawili ushindana. Mmoja akashinda. Juha akateka karufurahika kweli kweli. Yule mwenzake kwa jua mbona ufurika sana? Simuoni yule ameshinda. Akamwambia hebu nieleze vizuri jua aliloshinda. Ule aloshinda ndugu yako? La, si ndugu yako. Ni ami yako? La. Ni babako? La. Wamjua? La. Sasa furahi ni furaha zote. Aka ule farasi bako? Akamwambia la. Ile cheni alifunga farasi ndio yangu. Ile cheni ya farasi, afurahika kwa farasi ameshinda, ile cheni ni yake. Hivi cheni ndio kusababisha farasi ashinde? Basi kama kuelewa kwa hapo hapo. Yale mabao wenyewe sema mabao, makimtoa mabao kuingia huku kuingia huku. Tena ajabu, wale waangalia hawana raha kabisa. Utaona huomboleza, hawaombolezi. Wachezaji mpira wa jamaa waangalia waomboleza. Angalia mpira, wale wanaoangalia usema nini? Ile ni ombolezi ile. Waomboleza mabao yaingie, waomboleza wale. Waomboleza, omboleza, omboleza hata likiingia basi. Wale wanaoshinda wakafurahika, wale wanaoshindwa wakakasirika. Kisha huyo mchezaji mpira atateza maisha yake. Tafika wakati fulani utasikia ameshika na moyo, ameshika na kensa, amevunjika mguu, amekuwa hawezi tena kucheza, hawezi tena, amekuwa pumzi. Wote wale hakuna anaishi maisha mazuri mpaka mwisho. Lazima mwisho wao watakufa na magonjwa, ikiwa si pressure, ikiwa si moyo, ikiwa si kensa, ikiwa si maguu kuvundika. Lazima itatokea kitu fulani ambao atapatikana. Basi akisha kushindwa hana tena. Na baada ya kutoka, kuna wengine baada ya kuritaya huwa hawana raha tena, ndio zidi kusikia utungu. Kwa hiyo wale ambao kama wenye kucheza hawana raha, hawana saada. Tukisema hivi mpira ni kitu kizuri, watu wacheze.
Lakini sio tunapocheza sisi mipira huku kwetu. Kwetu mipira tulikuwa kufanyana uroga urogana. Hapa hapa kwetu watu urogana. Watu waliwahi kuchukua mwalimu kutoka sehemu mbalimbali wakamchukulia tikiti ya ndege haswa. Kulikuwa na mwalimu maalumu akikata tikiti ya ndege kwenda na kurudi aje kuchezesha mpira. Na kweli kun fayakuni wewe. Akija atachezesha mpira kwa mpira atakapokuwa wewe. Sisi wenyewe urogana, sisi wenyewe umalizana. Leo uwanja kwa kwamba unaocheza mpira ni uchawi mingapi? Kuna wengine wale bila midhalika wakauchukua kiatu cha mtume wakitia katika mabuti hata apate kushinda katika mpira. Kiatu cha mtume wakitia na maadul kursi. Mwalimu akiambia watoto waandika usiku kucha, andika maaya tu, kisha kitia katika mbuti ili akiteza akipiga kiki amepiga tu, atia falaki katika maguu, fikiria, atia aya za Mwenyezi Mungu kwa sababu mpira. Leo watu wamefanya uchawi na kuroga mpaka kumechukuliwa paka aliokuwa hai, paka aliokuwa hai hunu uwanja wetu wa mpira, akafukuliwa shimo akatiwa ndani, paka uko hai akatiwa ndani ya shimo, kisha akafutiwa ili watu wapate kushinda tu katika mpira. Kwani ukishinda nini? Pesa ulizopata ziko wapi? Kwa hivyo muhimu sana usione kwa wachezaji na wenye kucheza wote wao ni watu wana saada. Hakuna saada kubwa kama kumcha Mwenyezi Mungu, ndio saada kubwa sana. Tusema saada iko kwenye fani, waimbaji. Hakuna soko na saada kama waimbaji. Waimbaji wengi utaona sana wana uraibu fulani hutumia. Maana mtu aweze kuimba asichoke, aweze kuwa na sauti, aweze kufanya hivi, aweze kuwa hana haya. Waimbaji wengi mama drugs wengi wameshikwa, wale muone, angalia katika Sheikh Google, muangalie waimbaji kadhaa, wasome waimbaji. Kila mwimbaji ule wa kizungu, soma historia yake, utasikia mwisho alishikwa na nini, mangapi alitiwa ndani. Na wakati wa madrasi wale hawana haya, utaona hana haya, hujichezea tu eh? Tena si wao tu, na wale ambao kwamba wao waimbaji na wale maekta. Maekta pia ni hivyo, maekta pia wana saada gani? Ekta ana hamu atarekodi sinema miaka miwili, muda akirekodi asikia kuna sinema nyingine imekuwa mzuri zaidi kushinda yeye. Kuna wengine ambao kwamba ni madirekta wa masinema wa Misri, mmoja akiitwa Anwar Wajdi, huyu ni ekta maarufu sana, yeye na mke wake Leila Murad. Kuna sinema zao za Kimisri zile. Huyu Leila Murad asema mume wangu ilikuwa ni ekta wakati na kati, akasema mume, natamani mimi nipate milioni yani apate pesa za Misri milioni 1. Asema nikipata pesa hizi, hata nikipata na maradhi basi zitanifaa. Mke wake akamwambia, mume wangu, hujapisa maradhi wewe, usema ukipata pesa ati zitakufaa katika ugonjwa wako. Akasema mimi nikishapata milioni 1, nusu tajiuguza, nusu tatumia, kisha taishi kwa raha. Basi na akapata huyo huyu anarudi akapata milioni 1. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amejiapiza, asema mimi nataka nipate milioni 1 ili nikipata nikiwa mgonjwa nusu ya milioni nitajiuguza na 500,000 nitatumia, nitakuwa na raha, nitakuwa na saada. Basi leo sema tena, na hii ndio katika ajabu aliyoweka. Ekta yote anayoekti sinema ya kwa yeye amekufa kwa jambo fulani, basi hafi mpaka kwa jambo lile. Kuna wanawake wengine ma actors wa Kihindi wanaekti kwa yeye amekufa na mimba, basi naam, ile ilikuwa ya kirongo, akaja akafa na mimba kikweli, akaja akafa na mimba ya kikweli. Yeye amesema kirongo, kwa kuwa mimi nataka nife na mimba, basi akaja akafa kweli na mimba. Kuna maactors wengine wakaeti kwa kuwa yeye ameanguka juu la ghorofa mpaka chini akafa, basi naye hakufa mpaka hapa kwenye ghorofa akaanguka chini. Kuna maactors wengine wameact kwa kuwa yeye ana maradhi ya moyo, hana maradhi ya moyo, basi hakufa mpaka kana maradhi ya moyo. Na hakuna warongo kama maactor na actress, utaona hawafi siku zote, hawafi wao. Basi kama hufa fikiri angelekti tena warongo. Na sinema mzuri ni warongo. Utamwona actor mmoja ataweza kupigana na watu 20 ama watu 10. Jamaa, mtu mmoja atapigana na watu 20 au 10 wezapi? Tena utamwona actor ule ule, yeye akipiga bastola mtu humpati, lakini akipiga hazimpati. Salala watu Sabaa wote tena mashini gani vamlenga eta akimbia didi didi didi, achazia zile zile rasasi kama kuteza kamba ile, aruka huko aruka hivi, akilini uingia. Na sisi wajinga bwana, uja wakatuwekea tamata sosi kwenye kifua, kwenye wapi, kwenye tumbo, sikia oh, damu imeshuka tena. Basi ajabu na wewe angalia ukasikitika. Mtu mmoja sema ati mtu wake amekufa bibi, ulia ulia kwenye bali warongo shekhe. Tena sisi tuna ila moja kuwatukia wale ambao kwamba wale ati ni maadui. Ule si adui bwana. Sasa bwana le rebu sipendi bwana, le pasha sipendi mimi. Hata hapendi adui. Sheikh nakuza ule ni adui wako na adui ule. Kisha ule si adui. Bali kuna watu wamechunguza, wamekwenda kuwatembelea haswa hao maekta na wale ambao wanaosema ni maadui, wakasema hakuna wenye tabia nzuri kama wale maadui. Wale maadui ndio kina pashi ndio makarimu, ndio wazungumza na watu. Wale maekta ukisikia tena mara nyingine usikitika, utasikia kupaka konda, kupakwa rangi. Na hakuna sio na dini kama wale. Maekta wana dini wana. Leo utamuona mpaka maboya. Kesho kwa Babu 2, mwingine kwa Babu 3, mwida Muislamu, mwida Mkristo, mwida abudu sanamu, mwida abudu ndovu. Wale wao pesa, lakini sisi tumeingia. Kwa hivyo huyu Mwenyezi Mungu akamuonda huyu Anwarudi, akamuonda kwa maradhi ya kensa katika ini lake, akafanya matibabu, akatibiwa, akatibiwa. Hizo milioni zote alozipata alitoa wala hakupoa, mpaka akazidisha na milioni ikafikia hajapoa. Hiyo saada amepata. Yeye aliona akipata milioni 1 atapata saada, hakupata maskini, mpaka mwisho akahawezi tena kula, ajiza kula zingi amekatazwa. Mwisho akafanya haya maradhi ya nini? Ya kensa katika ini. Haya pesa zake ziko wapi? Kuna mwingine Misri akaitwa Niaz Mustafa, huyu katika madirekta wakubwa sana, lakini huyu aliishi vibaya sana. Direkta mkubwa, wale madirekta wana pesa nyingi sana. Alifika miaka 50, mwisho alipatikana nyumbani kwake ameuliwa. Niaz Mustafa aliuliwa na ikujulikana sababu ya kuuliwa nini. Na siku aliyouliwa ni siku ile kwamba alifanya pati kubwa usiku wake. Usiku wake alifanya pati kubwa sana, akawashirikisha wale maactors karibu 10 wanawake, kukaimbwa, kukafanywa nini. Yaani yeye alita wale maactors wake kwa kwamba ndio director wao kufanya pati kwa sinema fulani imefaulu. Akasherekewa. Baada ya kusherekewa akaenda zake nyumbani. Asubuhi jamaa akifungulia mlango aonekana amekula risasi. Haya, imekuwa na raha gani? Mwimbaji mkubwa ambao kwamba sisi tunawajua waimbaji wetu ambao kwamba waimbaji wa Kiarabu, waimbaji wa Kizungu, mwisho wao walikufa namna gani? Hali mbaya. Nasikia amekufa. Wengine wamekufa na ukimwi, wengine wamekufa kwa kensa. Ukimwi, kensa, wote. Abdul Halim Hafidh ambao mwimbaji mzuri wa Misri huyu alikuwa mgonjwa. Abdul Halim Hafidh ilikuwa hana mke, hana mtoto, na akawa mgonjwa. Wajua sababu ya kuwa mgonjwa? Yeye huyu aliimba siku ya kwanza, akakesha usiku kucha. Ilipofika asubuhi, kwa kuwa ameimba vizuri, jamaa akamwomba, bwana, na siku ya pili pia ndio imbe tena. Akaimba tena siku ya pili, alipoimba tena siku ya pili, akaimba tena imba siku ya tatu. Ikifika siku ya tatu, siku tatu halali, maana usiku kesha, asubuhi tena kupanga mambo ya nyimbo zake na nini. Basi baada ya siku ya tatu aonekana ameugua, hana raha, mwisho amekufa. Amekufa kwa sababu ya kuimba kutolala. Mwingine ambaye ni fanani mkubwa mzungu Marilyn Monroe. Marilyn Monroe na huyo ilikuwa ni tajiri. Unajua waimbaji wana pesa nyingi, maekta wana pesa nyingi. Huyu Marilyn Monroe alikuwa ni tajiri mkubwa. Basi mwisho wake alipatikana ameuliwa, hakujulikana amejinyonga ama amekufa, ameuliwa. Maana watu walikuta maiti tu, watu walikuwa maiti. Tukuuliza wewe waimbaji, Bob Marley amekufa kwa nini? Bob Marley amekufa kwa kitu gani? Soma, mfungue Sheikh Google akwambie Bob Marley na wengine na wengine, Tunaona waimbaji mwisho wao hawana hali nzuri, hawafi katika hali nzuri. Basi hiyo ndio saada bado hajaipata. Tumejaribu kuangalia wenye senti, tukaona hawa wenye senti hawana saada. Huyu Karuni mwisho wake alidodomezwa, na huyu Kristina mwisho wake hakujulikana ameuliwa na nini, na babake kuishi kwa raha, mamake kuishi kwa raha, ndugu yake kuishi kwa raha, na hawa wachezaji mipira wote tumeona hawana raha. Tunao wachezaji na Pele hawa, mwisho wao alikuwa ni hali gani? Pele salishikwa na Pele mwili mzima yeye. Alosalimika ni Muhammad Ali Clay. Muhammad Ali Clay kidogo ndo alisalimika, kwa sababu huyu alisikiza Qur'an kabla hajasilimu, alikuwa anapenda sana Qur'ani, akaipenda zaidi suratul Fatiha, akahifadhi na si Muislamu. Muhammad Ali Clay mwisho wake akaamua asilimu mbele za watu, baada ya kupigana kwa hodari kwa box, baada ya kupigana kabla ashhadu an la ilaha illallah, alisoma Qur'ani kabla hajasilimu. Aliposilimu ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna rasulullah, basi akasema kwanza leo mimi sitaki tena kupigana. Akarudi kwa Mwenyezi Mungu, akatubia, akaenda hija, akaa pesa zake amechukua hadi kwa kuwa atatoa sadaka, akatoa sadaka, alhamdulillah, akafaulu. Lakini wengine hao madirekta, maekta tunaleta za mpira pia, wale ambao kwamba waliorudi nyuma na waliojua jambo hili linafanyika, sisi ndio tunajipumbaza, lakini hakuna kitu ambacho kwamba kinachofaa, hakuna saada, bado hajapata saada. Tumeangalia saada ya mali tukaona hatukuipata, tukaangalia saada ya waimbaji na wachezaji na maekta na maactress na madirekta na makocha wote hajapata saada. Sasa tuangalie kuna saada ya tatu, ambayo saada hii ni katika mawazo. Wengine huona saada ni hili, saada ya ilmu na macertificate. Siku hizi watu huona saada ni kuwa na mashahada mingi na kuwa na elimu nyingi. Basi inshallah taeleza, je, kuwa na elimu, kuwa na shahada. Siku hizi make kila siku shahada huongezeka majina tu, useme magister, doktora, sio diploma, sio nini, kuongezwa makaratasi tu, ulimwengu makaratasi. Leo utaona mtu ana mashahada 20, sio thanawi, diploma, manchester, doktora, sijui nini. Sasa je, hiyo ni saada? Na tumwangalie mmoja katika madaktari ambaye alikuwa hodari sana, apiga makelele, hana saada. Tuone hao, kisha tuone wenye zeo wana saada. Sisi binadamu, hasa sisi tunaona mtu akiwa na cheo huwa ana saada. Ukiwa meneja, ukiwa mudir, ukiwa rais, ukiwa gavana, ukiwa seneta, ukiwa MCA, yaani unaonyesha wewe. Sisi katika fikra yetu tunaona wale wenye zeo ndio wenye saada, kumbe maskini hawana saada. Na tutaeleza ni kwa nini hawana saada na saada yatokana na nini. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una.